Kama unasikia kwa hukumu ndani yako, unasikia vita ndani ya moyo wako sana, hebu nyosha mkono juu. Tunaonyesha kuna watu wameshtaka, unasikia hukumu sana. Njoo kijana, njoo. Yes, unasikia hukumu sana. Yes. Nyosha mkono juu. Mashtaka yote ulioshtakiwa nimeshakufungua kijana. Ibrahim sio wa kwenu tena, ni wa Kristo. Funika macho na nguvu inapita. Nafsi yangu hiyo, narudi. Hiyo pokea, hiyo pokea, hiyo pokea, hiyo pokea, hiyo pokea, hiyo pokea. Paka chini, paka chini, paka chini, paka chini. Asante. Unatolewa gizani sasa. Unaingia nuruni. Asante. Watu wengine nasikia hukumu ndani yake. Unasikia hukumu. Lala kidogo hapo ndani, kuna chini, kuna kitu unapita hapo chini. Lala chini kidogo hapo chini. Kuna nguvu unapita hapo chini. Kuna nguvu unapita, lala chini, kuna nguvu unapita hapo ndani yako. Mashtaka naondoka, mashtaka naondoka, mashtaka naondoka. Mashtaka naondoka. Mashtaka naondoka. Kuna mtu mwingine anasikia hukumu ndani, anasikia hukumu ndani yako. Kama unasikia hukumu usinyamaze. Nasikia kwa hukumu mara nyingi sana, nasikia kama moyo kuuma sana. Na maana kuna hukumu ulionayo ndani yako. Kuna hukumu ulionayo katika ulimwengu wa roho. Yes. Yesu mwambie nifuta mashtaka yote. Yes. Na maana wewe sana. Yesu unajua kwa sababu unabarikiwa, lakini leo nakufungua. Wewe na watoto wako wote. Nafuta mashtaka yote. Uamuzi uko kwa Mungu. Na atafanikiwa. Kuna mwingine anasikia hukumu, usiondoke na hukumu. Usiondoke na hukumu. Hukumu. Hukumu ndani. Hukumu ndani. Yesu Suzana atangana katika maisha yake. Nafuta mashtaka yote sasa. Na atafanikiwa katika maisha yake. Chini, chini, lala chini. Lala chini, lala chini, lala chini, lala chini. Asante. Haya kijana, tayari kuna nguvu inapita kwako sasa. Asante, tayari kuna nguvu inapita kwako sasa. Asante. Asante. Yes. Yes, kuna mashtaka ya kule kwenu. Au kwa mume wako. Mashtaka. Nafuta leo kwa kulila mashtaka yote juu yake na juu ya watoto wake. Atafunguliwa na atangana. Mashtaka akae juu yake tena. Katika jina la Yesu. Hukumu yote iliyofanyika juu yako Margaret, juu ya nafsi yako, juu ya fahamu zako, wewe unafuta hukumu yote. Hakuna mauti juu yako. Hapo kwa nguvu ya Mungu inapita kwako sasa. Asante. Mashtaka hiyo inaruka, inaruka, pita wapi chini, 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 moto inapita, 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 mpaka chini, moto inapita, moto inapita, moto inapita, moto Yesu wako ndio. Asante. Asante. Mashtaka kwako na kwenu, mashtaka. Nafuta. Nafuta mashtaka leo kwa sababu. Katika jina la Yesu, na mashtaka tumefutwa ndani yako. Ndio, ndio, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yesu. Mashtaka mauti, mauti juu yako toka jana naiona. Inakwenda kufuta na mauti juu yako. Kwa binti achilia mauti, mauti achia. Chema shaka, shaka, toka, kimbia. Chema shaka, chema shaka, chema shaka. Katika jina la Yesu, achia. Mashtaka futika. Yesu ndio. Yesu, mashtaka juu ya watoto wako. Na familia uliolewa kwao. Nafuta mashtaka leo. Chia! Mwanadamu achia uzao wake, achia watoto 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 wake. Acha Agnes macheni aolewe, macheni aolewe binti, macheni aolewe. Hakuna kuzaa nyumbani, hakuna kuzaa nyumbani, mashtaka ndio umetia, hakuna kuzaa nyumbani kwa jina la Yesu. Ah, ataolewa nyumbani, ataolewa, ataolewa na mume wake. Aliyekuwa kwa Bwana katika jina la Yesu. Nimefuta mashtaka, nimefuta mashtaka. Yesu ndio, ndio, ndio. Ndio. Yesu ni kule kwenu. Mashtaka. Nafuta mashtaka leo kwa jina, katika jina la Yesu. Mashtaka yote ulionayo binafsi. Mashtaka imefutwa. Katika jina la Yesu, nafsi yako inatoka mezani. Ndio, mashtaka imefutwa leo. Ndio, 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 nafuta mashtaka. Maisha kwako juu. Yesu, ni wako ngapi? Wa kwanza. Umeolewa? Na mume. Simuoni mume wako, naona tu shida, naona shida, naona shida. Alafu mimi nimefungiwa. Na miezi mingapi sasa? Ndio mwezi wa 9. Nimekufungia mimba ili ufe nayo. Na imehesabiwa kabisa. Ni mwanaume hajawahi kuwa na mke mwingine. Yule pale. Sio. Sio. Amani. Hujakuwa na mwanamke mwingine kabla hapo.
Ndio, kuna nguvu inaingia kwako, kuna nguvu inaingia kwako. Asante, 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 asante. Kuna nguvu inaingia kwako. Asante, asante. Kifungo kinaondoka, kifungo kinaondoka, naona kifungo kinaondoka, kifungo kinaondoka. Wewe pepo toka, toka, pepo la kifungo, kifungo kimbia, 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 kifungo kimbia. Pepo toka, acha maisha yake, acha kifungo, acha kifungo, acha kifungo, acha maisha, acha maisha somika. Ndio, kifungo, kifungo, acha, acha kifungo, acha kifungo, acha kifungo, acha kifungo cha kupumua, hawezi kupumua. Ndio mimba itatoka. Ndio atazaa vizuri. Ndio, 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 ndio. Asha moto. Pia. Mwacheni, basi mwacheni, mwacheni, nasema mwacheni. Nasema mwacheni, mwacheni. Nimefunga sasa ndio. Kifungo kimeondoka. Ndio, ndio. Pepo toka, pepo toka. Unajua sasa kwa amefungiwa. Afya nayo mimba. Sasa hivyo la uchungu inaondoka, pepo la moto inaondoka. Na kimbia naenda kwao. Ni vita vikubwa kama sio Mungu amemleta. Maana angefia hii mimba. Angefia kabisa, alikuwa afia mtoto. Alikuwa afia mtoto, lakini hakuna kufa tena. Sema amen. Sema hakuna kufa tena. Nimefunga mlango wa uharibifu katika jina la Yesu. Nafsi yake na ikombolewe sasa. Nimetoa oda. Nimetoa kwa sababu ya muda, kuna nguvu.